What if ulijenga wa kwanza, alafu neighbor adecide anataka kuraise ground yake, so ame manage soil inafinya walls zako inwards plus inakuwa dumpy. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi anauliza, yeye alijenganga pale ground, ni yeye alifika kwanza akajenga. Then hawa neighbor mwenye walikuja wali raise wall yao sana juu, wakaanza kujenga. Sasa anasema through ile nyumba yake kuengejiwa inafinya wall zake na hata wall zake sasa zinaanza kuingisha maji. So ananiuliza, "Njogu, what is the way out?" Sasa the way out iko hivi. As long as neighbor haja encroach area yako ni ngumu sana. Hiyo ni kisungumkuti. As long as neighbor amejenga beacon to beacon, na hizo beacon si za illegal beacons. Tulisema usifanye illegal subdivision, beacons zikuwe they are legit. Kila mtu ako na title deed. See, it is not possible kusue neighbor wako. Kwa nini? Neighbor yako amejenga kwake. Na sasa kama amejenga kwake, lakini kama unaona kuna nini amejenga at a point that maybe mchanga zingine zinaanza kupush wall yako, wakati huo unaweza msue ya encroachment. Lakini as long as ameraise kwako ground, maybe kwako sasa maji inabidi imekuja ama wall zako zinaanza kunyonya maji because kwenye kama ni hapa kwa dirisha yangu, let's say neighbor amejengea hapa. Si tunaona hapa? Let's say neighbor sasa floor yake iko hapa. Obvious ikiwa hapa juu huku kote ameweka mchanga, wall yangu itakuwa inavuta maji. It is as long as amejenga kwake, it is not possible kumsue. Sasa tujue hivi, one of the reasons unahitaji kuengage professions, architects kwa ground kujenga na pia surveyor wakati unanunua shamba yako pia kabla uanze kujenga, kuna kitu tunaitanga topographic survey. Topographic survey huwa inachukua altitude na heights za hiyo area yote. Ikichukua inajua maji huwa ina flow pande gani. Na sasa kama ni wewe ulikuwa unajenga ile area wa kwanza, unahitaji kitu kama hiyo topographic survey. Hiyo topographic survey inasaidia that architecture wako akichora building yako anafaa kupewa dimensions na surveyor. Aambiwe iko hivi, apewe. Surveyor wako ambapo anakuja kwa ground huwa achukui tu your corner beacons. Surveyor anaanzanga kupima kwa barabara, unaona ameteremka plot kama 10 chini, ameteremka juu. The reason anaanza kwa barabara, anaenda kwa control point. Kutoka control point anafanya triangulation. Triangulation anakuja akipima neighbor height, barabara imefika wapi. Wakati huo anatumia precision equipment ambayo inaitwa RTK. Hiyo precision equipment iko na altitude. Zile altitude akizichukua atajua kwenye drainage venye ya maji inakuwa. Unaweza kuwa unajenga, lakini point yenye unajenga hiyo, that is the lowest point kwa hiyo area yote, lakini ukiangalia na macho hivi hauwezi weza kutambua mpaka utumie mashine ambayo iko na accuracy ya point 0.0.4 decimal points ya, ikiwa na hiyo accuracy. That's why utajua kwako niko chini na it's upon you to raise ground. So one of the things that why you need a surveyor kwa ground kabla jenge, anahitaji kufanya topographic survey, ape architecture, architecture achore. Alafu wakati architecture anakuja ku layout building, kuna service inaitangwa setting out. Huyu unahitaji surveyor wako akuje set out, na huwa na set out vitu as per reference. Anatumia X, Y, Z coordinates. Inamaanisha longitude, latitude na altitude. So with that, I think one of the things that wenye wanajenganga area mbele kuna iyanga hiyo kuna kuanga hiyo challenge because wenye watakuja wajenge baadaye, utakuta nyumba yako iko hapa na sasa floor yake iko hapo, so unakuta kwako kutakuwa Groomy na something. So that is why ukijenga unahitaji tu surveyor akuje aconfirm. Alafu bei ya surveyor si mingi. Surveyor analipangwa tu a sachet of coffee. Ukipea tu surveyor coffee tu peke yake, gharama tu ya coffee, unaona aka ka coffee aka ni ka green leaf, ukilipa tu surveyor hiyo, ako sawa, maneno yake utakuwa sorted. So my name is Njogu, a land surveyor. Obvious, kama una swali yote uta scroll kwa TikTok, my profile page, utapata namba yangu. Again, kunipigia I charge a consultation fee ya 500. The reason why do I charge as a civic educator, kwa TikTok ni civic education because nimededicate my time kutengeneza for free, but one on one Hiyo ni consultation yenye kama a civic educator I charge 500 shillings. Thank you.